Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika channel yetu, na ili wewe kwanza kupata taarifa zote, unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe na kuturn on alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Upo na nini mtangazaji wako Miss Kidz, na nipo hapa leo kwa ajili ya kukuletea zile update au habari zote zinazotrend katika mitandao yetu ya kijamii. Na habari hizo bwana, ili uweze kuzipata wewe, unachotakiwa ni kitu kimoja tu, kama nilivyokuambia hapo awali. Kitu unachotakiwa wewe kwa sasa hivi ni ku turn on na ku turn on notification yetu, na usisahau pia kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wa hapa Bongo ama wa Tanzania, wa mastaa wote wa Afrika na nje ya Afrika. Leo nataka nikuletee baadhi ya zile habari ambazo zinahusiana na mabifu baadhi ya msanii na msanii ama wasanii kwa wasanii, ambayo bifu la leo nataka kukuletea ni kuhusiana na bifu kubwa la wasanii wetu wa hapa Bongo ambao ni wasanii wawili ambao bifu lao limekuwa likidumu sana kwa muda mrefu na ni siku nyingi sana bifu hilo, japokuwa kila mmoja hataki kusema bifu hilo linahusiana na nini, lakini bifu hilo ni kutokana na wale wasanii wetu wa Bongo Flava ambao wote ni mahiri, ambao wasanii hao ni Alikiba pamoja na Diamond. Bifu la Alikiba na Diamond lilikuwa ni bifu ambalo ni la muda mrefu sana, ambalo linahusiana na Nasibu Abdul ambaye anajulikana kwa jina na DiamondPlatnumz pamoja na msanii mwenzake Ali Saleh Kiba ambaye anajulikana kwa jina la Alikiba. Na bifu hilo linasemekana kwamba limedumu kwa muda mrefu, na sio kusemekana tu, tunajua bifu hilo limedumu kwa muda mrefu, japokuwa lilianza kama utani baada tu ya kusemekana Diamond ama Mondi ndiye aliyemkera mwenzake baada ya kumfuata kwenye wimbo wa Lala Salama. Mara kadhaa Mondi ameonekana kuwa tayari kupatana na mwenzake, lakini yeye Alikiba ameonekana kuwa anapenda kuchomoa sana kuhusiana na swala hilo, yani la kupatana kwake yeye pamoja na DiamondPlatnumz. Ameonekana mgumu ambaye hawezi kabisa kufanya ugomvi huo ama bifu hilo kuisha. Lakini pia tunaona yule msanii DiamondPlatnumz anajitahidi sana na mara nyingi sana akiojiwa anapenda kusema kwamba yeye na Alikiba hawana ugomvi, bali kitu anachoshindwa kuelewa ni kwamba ni kwa nini yeye na Alikiba hawaelewani. Na Alikiba pia akiulizwa anapenda kusema mimi siwezi, akiulizwa kwa nini hutaki bifu lenu lani, anakwambia mimi bifu hilo na Diamond, bifu hilo linahusiana nini? Mimi ninachojua ni kwamba mimi sina ugomvi na Diamond. Hayo ndo maneno ambayo anapenda kuyasema Alikiba. Lakini pia tukumbuke ya kwamba bifu hili la Diamond na Alikiba ni bifu ambalo linaendelea kuishi sana na lina miaka mingi sana mpaka kufikia hivi leo. Lakini tukumbuke ya kwamba wasanii hawa wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana hapa nchini na nje ya Afrika. Tukumbuke Alikiba ni msanii mkubwa sana ambaye tunamuita King, ambaye ameweza kuipeleka tasnia ya muziki mbele zaidi na ameweza kusaidia watu wengi sana mpaka pale kufungua ama kuunganisha kile kituo chake ama kile kikundi chake cha King Music. Lakini pia tukumbuke hata Diamond pia japokuwa kikundi kile cha King Music kwa sasa hivi imeonekana kwa sebaleti, lakini pia aliweza kuwasukuma sukuma baadhi ya vijana pale, lakini baadhi ya watu tunaonekana sasa hivi ameseparate na kwenda kwenye vikundi vingine. Lakini tukumbuke ya kwamba Diamond pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa TZ na nje ya TZ. Lakini pia tukumbuke ya kwamba na yeye pia amekuwa ni msanii ambaye anapenda kupushi sana wenzake katika tasnia hii ya muziki. Tumeona pale ameweza kufungua lebo yake ya Wasafi TV, Wasafi ya WCB. Lakini pia tukumbuke kwamba ameweza kuwapushi wasanii wengi sana. Alianza kwa msanii Harmonize, japo kwa sasa hivi naye Harmonize ameamua kuondoka pale na kuwa naye pia na lebo yake inajulikana kwa jina la Jeshi. Lakini pia tumeona ameweza kumpush Harmonize mpaka hapa alipofikia. Harmonize yupo vizuri sana. Lakini pia tukumbuke ya kwamba yupo msanii Rayvanny ambaye mpaka leo hii yupo ndani ya WCB na anaendelea kufanya vizuri sana. Na pia tukumbuke yupo msanii mwingine LavaLava.
chini ya usimamizi wa Diamondplatnumz, na pia yupo anafanya vizuri sana pale Wasafi. Lakini pia tukumbuke yupo Mbosso Khan, yule mtoto kutoka kusini, pia anafanya vizuri. Lakini pia tukumbuke yupo Darlene ambaye ni dada yake Diamondplatnumz Queen, yani inamaanisha Queen Darlene. Lakini pia tukumbuke yupo yule msanii ambaye kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana pale WCB, ambaye ni mwanadada ambaye amekuja kwa pupa sana, japo kwa mpaka hivi leo ninavyokuambia hata mwaka bado hajamaliza, lakini ameweza kufanya vizuri sana na bado anaendelea kufanya vizuri sana, ikiwemo ameunganishwa katika tuzo ya Afrima, ameunganishwa katika tuzo nyingi nyingi, lakini pia yupo katika harakati nyingi sana za kuweza kutoboa katika maisha yake. Lakini pia tukumbuke msanii huyo Diamondplatnumz hata yeye mwenyewe pia ameweza kujipush sana na ameweza kufanya mambo mengi sana katika muziki yake mpaka hapo alipofikia. Lakini pia tukumbuke bifu hilo la Alikiba na Diamond mpaka leo halijaweza kupatiwa ufumbuzi. Lakini pia tukumbuke hapa nje ya Tanzania wapo wasanii wengine ambao pia wana mabifu, na wasanii hao bwana ni Yemi Alade pamoja na Tiwa Savage. Tiwa Savage na Yemi Alade wamekuwa ni wasanii ambao wamekuwa na bifu, lakini mabifu hayo pia ni ya muda mrefu, lakini kwa upande wao hawakuwahi kukiri popote kuhusiana na hutuma hizo. Lakini pia tukumbuke Desemba 21 18 bifu hilo limeonekana kuwekwa wazi baada ya Yemi Alade kumtupia dongo Tiwa Savage juu ya muonekano wake na kusema kuwa ameonekana akijibinua kwenye picha ili kupata muonekano mzuri. Au ni maneno yake Yemi Alade, yani kwamba anamshutumu mwenzake ya kwamba yani yeye akipiga picha anaonekana anapenda kujibinua kutokana na umbo lake jinsi lilivyo, hana muonekano mzuri. Kwa hiyo ili aonekane ana muonekano mzuri, anachotakiwa yeye ndio maana anaamua kujibinua. Pia Yemi Alade aliandika kwamba akasema acha kuongeza makalio yake, yani kwenye picha anajijua kuwa akamwambia unajijua kwa upo kama moja, jikubali ulivyo, alafu then akacheka. Hayo ndo maneno yake Yemi Alade. Lakini pia kwa upande wa Tiwa Savage ameonekana kupokea dongo hilo kutoka kwa Yemi Alade na kumjibu kupitia peji yake ya Twitter na kusema kuwa hayuko kwenye vita ya makalio na kutoka kumhukumu mwanamke yoyote hata awe ana vitu feki. Hivyo hadi kufikia hatua hii hakuna aliyefollow au aliyemfollow mwenzake katika mitandao yoyote ya kijamii. Kumbe mabifu sio Bongo tu, hata nje ya Bongo kuna baadhi ya wasanii ambao wana mabifu. Hivyo wana comment vipi kuhusiana na mabifu hayo ya Alikiba na Diamond? Lakini pia tukumbuke katika pande zile za nani pia kuna mabifu kati ya Tiwa Savage na Yemi Alade. Wewe unachotakiwa hapo ni kucomment, lakini pia tusisahau kusubscribe na kuturn on notification.